Hili ni jukumu la serikali na taasisi zake kwenda kutumia bidhaa hii kuondoa malaria mara moja na mwisho kabisa. Ukisema hapa twende tukauze huko sokoni, tutahujumiwa hapa ndugu zangu. Watakwenda watatengeneza madumu haya, watatengeneza feki, itapelekwa kuuzwa hii, haitafanya kazi. Wananchi watasema haifanyi kazi. Ni muhimu serikali yenyewe, na ndio maana tumekuja hapa, na mimi natoa rai na ninaisema iko kujiamini, kwa sababu kauli ya rais iko bayana, kauli ya waziri mkuu iko bayana. Sasa nani huyo mwingine hafiki hapa? Na mimi nitakuwa Cuba kila baada ya miezi 2 nitakuwa naandika hadharani, mkoa huu hawajaja kununua, hawa wanatosha kabisa kutamkwa wauaji, na mkoa huu hawajaja kununua, hawa wana kabisa wanapaswa kutamkwa wauaji. Wewe nani usije kuchukua hapa wakati tumekubaliana? Viongozi wametoa maelekezo. Sasa najua kuna wengine wanauza dawa huko na nini, labda vyandarua hivi, wana nguvu sana, lakini hawana nguvu kuliko kulinda uhai wa watu wetu wa Tanzania. Na ninyi wanahabari, tunawaomba mkatusaidie kulifikisha hili. Rai yangu nyingine ingekuwa katika bajeti inayokuja iwe ya kutosha, ili tuanze kupuliza mapema. Ikifika mwaka 2025, target ile ile, shabaha ile ile iliwekwa, tukaitimize ndani ya miaka hii miwili iliyobaki. Inawezekana. Hebu tuwaonee huruma viongozi wetu. Sijui mnataka mzee Kikwete ajisikieje, aliyeleta kiwanda hapa kimekamilika, kimetelekezwa. Mnataka rais wetu ajisikieje? Sasa amekuwa akitoa uongozi kila pahala, watu wanataka kuja kujifunza hapa, kiwanda kipo, hatupulizi. Mnataka mheshimiwa waziri mkuu ajionaje? Katoa maelekezo halafu watu hawaji. Basi sisi tutawashtaki, nawaambia tutawashtaki hadharani, tutawashtaki kwa Mungu na tutawashtaki kwa rais na tutawashtaki kwa wananchi pia. Mkiwaona mjue wauaji hao hao hao, wauaji hao wanapita.